Anza tu kumiliki na kutawala. Kitakachoendelea ni Mungu mwenyewe anajua. Kwa hiyo ikabidi niingie sasa kwenye katiba yetu ya watu wa mbinguni. Hivi mtu akitaka kumiliki na kutawala huwa inakuwa kwaje? Mambo yanakaa kaaje? Kwanza mimi ni nani katika ulimwengu mpaka nimiliki na kutawala? Je, nina uhakika haki yoyote au kuna vigezo vinanizuia? Nikaona katika kitabu cha Mwanzo mlango wa kwanza. Mwanzo mlango wa kwanza. Bwana asifiwe. Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa 26 mpaka 27. Neno linasema, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hili lilikuwa ni wazo la Mungu la kukutengeneza wewe, la kukuumba wewe, na akajua kazi ambayo amekupa ni kwa ajili ya kusudi moja tu, tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani. Bwana asifiwe. Tumeumbwa hapa duniani kwa ajili ya kutawala, kuvicontrol vitu vyote ambavyo Mungu aliviumba vizuri, alivitengeneza ili sisi tutawale na kumiliki, tuvielekeze nini cha kufanya, tutengeneze mambo hapa duniani. Na tumeumbwa kwa mfano wa Mungu, kwa mfano wake alituumba. Bwana asifiwe. Unajua katika viumbe vyote unavyoviona, Mungu akamuumba mtu kwa mfano wake. Yaani tumefanana sana na Mungu. Hebu mwangalie mwenzako, nyoshe kidole, mwambie umefanana fanana na Mungu. Yaani ukimwona Mungu ni kama wewe. Unaona? Yaani tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Tunaposema tunafanana na Mungu ni kwamba tuna uwezo wa kuwasiliana, tuna uwezo wa kuongea, tuna uwezo wa yani mambo mbalimbali tukawasiliana naye. Tofauti na ng'ombe, tofauti na mbuzi. Tunaweza tukadiscuss naye. Hujawahi sikia mahali popote kuna discussion ya Mungu na malaika eti wameweka kikao wakijadiliana jambo fulani. Yaani unakuta wale wanapewa maagizo. Inapofika saa ya binadamu anasema njoo tuojiane, eleza mambo yako. Kuna mambo ya kuzungumza naye. Tumeumbwa kwa mfano wake. Bwana asifiwe. Kuna kitu cha thamani sana tunacho. Lakini ikatokea shida iliyotokea pale kwenye bustani ya Eden. Watu wakashindwa kumtii Mungu, wakashindwa kuitii sauti ya aliyewaumba Adam na Eva. Matokeo yake yakaja yaliyokuja, tusiyafuatilie sana. Wengine wanalalamikaga, mwingine anasota, unasema sababu ya Eva tu haya mambo yote. Asingekuwa Eva, na Eva naye tunda tu. Yaani unakuta mtu anaanza kujilaumu kwa ajili ya Eva. Yametokea, yametokea. Sasa kuna jambo jipya ambalo limekuja kwa ajili ya kutatua hili tatizo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Baada ya kuokoka kuna kitu kinatokea. Hali halisi ambayo ilikuwepo sasa ulimwengu huku duniani, mambo ambayo yalikuwa yakiendelea, shetani akawa amekamata maeneo mengi, lakini bado Mungu alikuwa na mpango. Akaanza na mtu mmoja. Bwana asifiwe. Mungu akitaka kufanya jambo anaanza na mtu mmoja. Kila mtu umeletwa hapa duniani, kuna jambo ambalo Mungu anataka alifanye kupitia wewe. Unapokutana na changamoto za kimaisha, unapokutana na matatizo eneo fulani, ukalikuta lina matatizo, ujijue wewe umewekwa kwa ajili ya hilo eneo. Bwana asifiwe. Kuna kitu Mungu anataka kukitengeneza mahali pale.
Wengi huwa wanapenda vitu ambavyo tayari vimeshatengenezwa, yaani kimeandaliwa, kimeundwa, ndio unakuta wote wanang'ang'aniana hapo hapo. Lakini vitu vikiwa bado viko tu, wengi wanavikimbia. Lakini nataka nikwambie, vile ambavyo unavianza mwenyewe, unavitengeneza mwenyewe, unaumia mwenyewe, ndio vina utukufu mkubwa sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tukisoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 9:1 mpaka 4. Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati 9:1 mpaka 4. Haleluya. Unasikia raha kuwepo hapa Kikatiti? Haleluya. Sasa samani jamani, sijaenda kwa liturujia. Huwa sisi tukishafika mahali tunaanza tuanze mwisho tunaelekea mwanzo. Yani ni vyovyote vile Bwana atakavyotuelekeza. Bwana asifiwe. Kumbukumbu la Torati 9:1 mpaka 4. Neno linasema, sikiza e Israeli, hivi leo unataka kuvuka Yordani uingie kwa kuwamiliki mataifa yaliyo makubwa na yenye nguvu kukupita wewe, miji mikubwa iliyojengewa kuta hata mbinguni. Mwahi kuona ukuta umefika mbinguni? Huyu anazidisha nini? Anasema watu wakubwa warefu, wana wa Waanaki uwajuao, uliokuwa ukisikia wakitajwa hivi, ni nani awezaye kusimama mbele ya wana wa Anaki? Huko mtaani wakielezea habari za wana wa Anaki. Sasa nani anaweza kusimama mbele yao? Basi jua siku hii ya leo kuwa Bwana Mungu wako ndiye atanguliaye kuvuka mbele yako, kama moto uteketezao, atawaangamiza tena atawaangusha mbele yako. Ndivyo utakavyowafukuza na kuwapoteza upesi, kama alivyokuambia Bwana. Usiseme moyoni mwako, Bwana Mungu wako atakapokwisha kuwasukumia nje mbele yako, ukasema, ni kwa haki yangu alivyonitia Bwana niimiliki nchi hii, kwani ni kwa ajili ya uovu wa mataifa haya Bwana awafukuza nje mbele yako. Bwana asifiwe. Mungu akajitagulia taifa moja la Israeli. Kwanza alianza na mtu mmoja, mtu mmoja akawa na watoto na watoto wakawa wengi, mwisho likawa taifa linaitwa taifa la Israeli. Likaanza sasa kumtukuza Mungu katika ulimwengu, kumfunua Mungu, wakati shetani ameshawekeza wekeza kila mahali, ameweka majitu yake. Mengine ndio haya tunasikia wana wa Anaki, mijitu mirefu, ilikuwa na mamidole 6 likisimama hapa. Anasema watu wakubwa. Mstari wa pili. Sikiliza Israeli, hivi leo unataka kuvuka Yordani uingie kwa kuwamiliki mataifa yaliyo makubwa yenye nguvu kukupita wewe, miji mikubwa iliyojengwa kuta hata mbinguni. Katika ulimwengu wa roho, hapa tunazungumzia habari za wana wa Israeli, lakini katika ulimwengu wa roho watu tuliookoka ndio Waisraeli wa leo. Bwana asifiwe. Na tunao wajibu, tumetumwa na Mungu kwa ajili ya dunia hii tulio nayo. Tunaposema dunia, anza na mazingira yako yale yale ulio nayo. Usikae tu kwamba iko siku tutafanya hivi, iko siku tutafanya hivi. Anza, hujui ni wapi utaibukia. Bwana asifiwe. Daudi alianza kukungutana na midubu na misimba kule. Lakini kuna siku aliibukia mahali pakamvusha mpaka kufika kwenye ufalme. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Mungu akikupeleka mazingira yoyote, hakikisha unakuwa sababu ya kuyabadilisha hayo mazingira. Haijalishi ni magumu kiasi gani, pambana nayo mpaka yabadilike. Bwana asifiwe. Yupo Mungu wa kukusaidia.
Anasema hao watu ni warefu, miji mikubwa iliyojengewa kuta hata mbinguni. Hapo usije ukafikiri kuna kuta zimeenda mpaka mbinguni. Kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa roho kuna vitu ambavyo vinaweza kukuzuia mpaka kwenye anga. Si siku zote unasikia napasua anga, navunja anga. Kuna vitu vimekuzuia mpaka angani. Zile baraka za Mungu zinapokuja juu yako zinazuiwa pale. Sasa anasemaje? Watu wakubwa warefu, wana wa Anaki uwajuao, uliokuwa ukisikia wakitajwa hivi, ni nani awezaye kusimama mbele ya wana wa Anaki? Yaani kuna majitu yana sifa. Yaani ukisikia tu taarifa zake kwamba mtu huwezi kusimama, ukiliangalia kutoka mbali utafikiri ni mti unatembea, kumbe ni mtu. Kwa hiyo ukiliona kwa mbali tu unapotea njia. Anasema basi jua siku hii ya leo kuwa Bwana Mungu wako ndiye atanguliaye kuvuka mbele yako kama moto uteketezao, atawaangamiza tena atawaangusha mbele yako. Ndivyo utakavyowafukuza na kuwapoteza upesi kama alivyokuambia Bwana. Kwa hiyo Mungu anaongea hapa na wana wa Israeli kwamba usiangalie miili yao, usiangalie figa zao, usiangalie mazingira unayokutana nayo. Unao uwezo wa kuwaangusha, kwa sababu sio wewe utakayewaangusha, lakini Mungu atakuwa pamoja na wewe. Bwana asifiwe. Mungu anapenda kutumia vitu vidhaifu ili ajitukuze yeye mwenyewe. Usiangalie mambo kwa kupima jinsi yalivyo, ugumu wake, hali halisi, jinsi mambo yalivyokaa. Ili mradi ukijua ni Mungu amenituma, ili mradi ukijua kuna kusudi la Mungu mahali hapa, jipeleke. Bwana asifiwe. Siku zote huwa nasema, yani nikisikia Mungu anaenda mahali fulani, I say naondoka spidi kumfuatilia. Maana ukitembea na Mungu Bwana hutalala njaa kabisa. Bwana asifiwe. Hulali njaa. Dili ya Mungu inalipa na kuambia. Lakini nenda ikwaze. Kuna watu wamefanya kazi mshahara mwezi mzima, mwezi wa pili hajalipwa. Eti Eliza, una bado unasota hapo, unang'ang'ana, unatumaini kwamba, lakini sio Mungu Bwana. Bwana asifiwe. Mungu wetu ni Mungu anayelipa siku zote. Ukijua kuna jambo la kimungu mahali, hebu lifuatilie. Bwana asifiwe. Leo wakati tunapanga kuja huku, nilikuwa nawaza hivi sasa ndio tutasafirije? Nikicheki kapochi kangu kamekauka kabisa, hamna kitu. Nasema Diana akijisogeza sogeza, usinisumbue, niko busy na watu nahudumia. Hapo najua tu ataniambia nauli ya kusafirisha. Bwana asifiwe. Lakini Mungu akisema ninaenda mahali, usifanye mchezo. Unajua tunaanza kujifunza Mungu kwa mambo madogo. Usije ukafikiri mpaka ifike mahali huduma iwe juu sana. Anza kujichukulisha na hizi hizi za vumbi vumbi hizi. Hizi hizi za kukimbizana kimbizana hizi. Hapo ukifaulu hapo unapelekwa pengine. Mimi nimekazana naambia leteni vyombo twendeni. Leo tunaenda. Kwa kweli nilikuwa sijui tutaenda endaje. Bwana asifiwe. Na mimi Mungu aliniambia jambo moja. Ongeza bidii ya kuwafungua watu. Kadri unavyofungua watu ndivyo na hela zako zinaongezeka. Bwana asifiwe. Sasa sio kwamba umwambie kila mtu njoo na 10,000 10,000, hakikisha hizo za wale feki. Sisi tumepewa bure, tunatoa bure. Lakini Mungu akitaka kukuletea kitu, kukusapoti, anaye mtu huyu mmoja akimkamata kule na kuambia nenda, ili kanisa linaweza likapauliwa kwa sekunde na mtu huyu mmoja. Bwana asifiwe. Hicho ndicho ninavyomjua Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo wakati najiandaa, unajua mimi napendaga zile shuhuda live live. Sio mwaka jana, mwaka 2006 sijui niliwahi. Zilipendwa. Yaani za leo leo. Bwana asifiwe. Za leo leo, ili kukuonyesha Mungu wetu ni Mungu wa leo leo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wakati naendelea kuombea watu, nimeinuka sasa, gari inanisubiri pale chini niondoke. Nikasema tunakwenda.
Bwana asifiwe. Ili mradi Mungu amesema twende, tuna kwenda. Nikakuta mtu anakuja pale mlangoni, kashika kibasha kimechakaa chakaa, kukishika kimevimba vimba. Haleluya, haleluya. Yaani kwanza ile kukishika, nilipoangalia ndani ni nyekundu tu, nikasema hapa basi safari ya Katiti imefika na kila kitu tayari. Nikachomeka hapa. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Nakuta napigiwa simu, wahi haraka, sijaona, nilitaka kuongea na wewe, wahi haraka, sasa ndio tumefika huko. Ambia usiwe na wasiwasi. Haleluya, Bwana asifiwe. Huyu Mungu wetu ni mkuu sana. Huyu Mungu wetu ni mkuu sana. Kama unabisha kabasha kenyewe hapa tayari nishatoa kitu cha uhakika hapa, kamebaki. Safari inaendelea. Nakwambia injili itahubiriwa. Injili itahubiriwa kwa gharama yoyote, injili itahubiriwa. Haleluya, haleluya. Sasa Mungu anawaonya wana wa Israeli, anawaambia mnapoenda huko acheni kushangaa shangaa kwamba hey, sasa hapa ndio pakoje. Mimi ili mradi niko mbele yenu, ili mradi uwe na uhakika kwamba Mungu yuko pamoja na wewe. Relax. Itatokea wapi sijui, lakini ninachojua Mungu yuko pamoja na mimi. Haleluya, haleluya. Anasema huko mnako kwenda mijitu mingine mirefu, inaitwa wana wa Anaki. Mpaka wanajiuliza nani anaweza kusimama mbele ya wana wa Anaki. Sasa unaona tumejaza kanisa sisi tu. Sisi tu. Hapo tuna testi mitambo tu. Leo ni kujaribisha mitambo tu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hapo hata usipokuja Marekani wanatuangalia saa hii. Uingereza wanaangalia, wanasema si leo missionary yuko wapi? Yeah. Tulikuwa pale Kimnyaki, wametufuatilia watu zaidi ya 1000 wanatuangalia tu tunafanya nini. Yaani siku hizi injili imerahisishwa bwana. Unaweza ukaenda hata kwenye kichaka, wewe mweke Kristo wako pale akumulike, unaanza kuongea na kitu cheusi, unaongea nacho. Mwisho ukimaliza tu utakuta message zinakuja. Haleluya, ubarikiwe, umenitoa mahali pagumu. Oh, haleluya. Hizi ni nyakati za mwisho Bwana, ambazo Daniel alisema nyakati za mwisho maarifa yataongezeka, injili itahubiriwa kwa kila kiumbe. Nakwambia ukiona watu hawajaja, tafuta mti, anza kuhubiri, ongea nao mti, mwambie wewe mti, sikia sauti ya Bwana. Iko siku kuna kipindi kitaitwa millennium, ambapo kila kiumbe kitastarehe na kurelax. Miti siku hizi mnasumbuliwa na wachawi, wakati mwingine wanakaa hapo chini wanawatesa. Hubiri hata mti Bwana.
Amen.
Hallelujah. Do something. Ukiwa na maono, kama unajiona una aibu sana, tafuta mahali ambapo hakuna chochote, nenda huko. Mimi nilikuwa mtu wa aibu sana, sikuwa napenda kuongea na watu, yaani nilikuwa naogopa. Hata mgeni akija nyumbani ni chumbani. Sasa shida wakati ule nimefika, kuna ule umri mtu unakuwa na kibezi, kibezi fulani kibezi. Sasa nyumba yetu ilikuwa na wadada wengi, Sasa mimi tu nikiongea mpaka mama alikuwa anashtuka, ah, kumbe ni wewe, nifikiri ni baba. Kipindi hicho sasa, enzi za hicho kibezibezi, nilikuwa sitaki kuongea na mtu, ila ninaenda peke yangu huko, nitaimba, nitaomba, nitalia peke yangu, peke yangu, peke yangu. Lakini taratibu nikawa naendelea kukua, naendelea kukua, naendelea kukua. Ndio maana sasa hivi ninaweza nikaongea na watu wengi. Lakini pamoja na kuwa katika kipindi hicho, nilikuwa na muda wa kukaa peke yangu, na mtafakari Mungu, ninaomba. Makorongo na milima ndio yalikuwa maeneo yangu ya kujichimbia, kuongea na Mungu wangu. Nataka nikwambie, usiangalie mazingira fulani kwamba haya ndipo Mungu anaweza akaongea na mimi. Mungu anaweza akaongea na wewe mahali popote. Inapofika saa ya kumiliki na kutawala, usiangalie mazingira, yatakupoteza. Nakwambia usiangalie watu, utaambulia mabua. Kwa hiyo angalia sana Mungu anasema nini. Fuatilia kile Mungu anachokifanya. Usijiulize ulize maswali mengi.
Hapa Mungu nawaambia kanuni za kutawala na kumiliki. Bwana asifiwe. Ya kwamba ile kuumbwa kwako tu umeumbwa na wewe utawale na kumiliki. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Jamani, kuna wengine wamiliki hata kiwanja. Wangapi wanamiliki viwanja vya kwao kabisa kabisa? Mimi nakwambia baada ya sijui niite seminar, sijui revival, baada ya hii revival nakwambia kuna watu wanaenda kumiliki viwanja.
Haleluya.
Kuna watu wanaenda kumiliki magari.
Napokea, napokea.
Kuna watu nani hapa anaofanya kazi zaidi ya watano? Anamiliki wafanyakazi. Yaani wanakuumiza kichwa hivi, mshahara nitawapa. Bado jamani. Yule najua amenyosha kwa imani, pokea.
Amen.
Haleluya. Tunakwenda kumiliki na kutawala. Haleluya. Haleluya. Sio ausigeli tu anakusumbua akili, hivi itapata wapi hela za nani? Ngapi ukiangalia ni shilingi ngapi? Yaani hata 50,000 hivi. Nasema umefika wakati wa kumiliki na kutawala jamani.
Amen.
Tuanze kuingia katika ulimwengu wa roho. Hivi nikiwa na wafanyakazi kama 100 itakuwaje ikifika mwisho wa mwezi? Yaani anza kujifikirisha fikirisha tu, anza kujiwazia wazia tu. Haleluya. Mimi siku hizi pale mjini nikipita, napita na gasi pale, hebu punguza mwendo, punguza mwendo, ili gorofa lina nani ngapi? Wa 1 2 3 4. Hivi ya mpaka juu kabisa zimefika ngapi? Gorofa refu kabisa hapa Arusha. Yaani najaribu kuyaongelea ongelea magorofa, maana nahisi hisi kama na mimi la kwangu lipo katikati ya haya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Alafu Mungu huwa anaacha watutengenezee mazingira kidogo, watuwekee wekee vizuri. Sasa wale watoto wa Mungu wanaojitambua kwenye vichwa vyao ya kwamba wapo hapa duniani kwa makusudi, kuna kusudi wamewekewa hapa duniani, hawajaja kwa bahati mbaya. Kuna jambo Mungu amekukusudia ulifanya hapa duniani. Nakwambia usikumbuke vile ulivyopigizwa huko nyuma, achana nayo. Oh, sijui nini, usinione. Achana nayo, angalia mbele. Kuna kitu mbele yako.
Amen.
Kuna kitu mbele yako ambacho Mungu anataka akifanye kupitia wewe.
Amen. Yes.
Kuna yale maono makubwa, hazikuwa ndoto tu nakwambia. Kama unabisha kamuulize Yusufu. Walimdharau mpaka wazazi wakamwambia ona hili liota ndoto. Lakini kuna siku walipiga magoti, walishindwa hata kumwangalia usoni baada ya kuona yale aliyokuwa analopoka lopoka yamekuwa kweli. Nasema hivyo vitu ambavyo Mungu anakuonyesha, mambo makubwa ambayo Mungu anayaonyesha, endelea kuyasimamia, endelea kuyasimamia, endelea kuyafanyia kazi, yanajibu mbele yake. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. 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 Shangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Anaendelea kusema, basi jua siku hii ya leo kuwa Bwana Mungu wako ndiye atanguliaye kuvuka mbele yako, kama moto uteketezao atawaangamiza, tena atawaangusha mbele yako. Bwana asifiwe. Jambo lolote unapolifanyia kazi ambalo limeanzishwa na Mungu, anasema sio kwamba unaenda wewe, Mungu ndiye anakuwa mbele yako, anatangulia na moto. Bwana asifiwe. Anaanza kuwateketeza. We kazi yako ni kufika tu kuchukua mateka. Ni rahisi namna hiyo, lakini ukijikunyata ukakaa mahali ukasema wanatisha, unachungulia yale majitu marefu hivi namna hii vinatisha. Yani ukisikia habari fulani fulani, yani zinakukatisha tamaa hata kabla hujazishughulikia. Hebu anza kuziendea, anza kuvifuatilia vitu. Chochote Mungu alichokiweka kama maono ndani yako, kifanyie kazi, kifanyie kazi, kinakwenda kufanyika. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna mambo ambayo yako ndani ya moyo wako, yako ndani. Mwalimu Peter pale alikuwa na tabia ya kukosoa kosoa tu nyimbo. Yeye hajatunga wimbo hata mmoja. Akiona nyimbo gani zile, nyimbo gani zile, hivi vilitakiwa vikae namna hii. Lakini kumbe moyoni mwake kuna nyimbo. Ndio maana yani ukiona mtu Huwa nawaambia watu, ukiona una madeni mengi ujue we ni bilionea. Maana mtu hana deni lolote. Wangapi wana madeni hapa? Ina maana hachakaliki huyo, amezubaa tu. Lakini mpambanaji atasema, nizungushe hivi, mara hola kala hasara. Amekwenda nilitaka nichukue, mara hii kimekwama. Ghafla anajikuta amebanwa kwenye kona. Lakini ndio inakusaidia kichwa kuchoma. Bwana asifiwe. Niliwahi pita kwenye wakati ambao yani hata ukilala usingizi unatamani kuche saa ngapi? Ili nini? Uwahi kupiga shughuli. Si unapiga shughuli unapenda, wapo wanaotaka hela yao ije. Kwa hiyo unapambana, unang'ang'ana, unahangaika usiku na mchana, na Mungu anataka vichwa vinavyoshughulika. Ndio maana baada ya kuona watu wengine ni wazembe, hawajishughulishi, anakusukumia kwenye kieneo fulani kitata kitata. Mungu wangu, Mungu, mbona umeniacha? Kwa nini napita kwenye hali hii? Anataka hiyo kichwa ichome, ijue ya kwamba kuna kulala njaa wakati mwingine. Lazima hata kufunga huwezi kufunga. Kuna wakati mwingine Mungu anakupitisha. Aliwaambia wana wa Israeli, nalikupitisha jangwani uone njaa. Nikakupa chakula ambacho hata baba zako hawajawahi kula, nikakutweza. Mungu, wewe ndio ulikuwa unanitweza. Nikakutweza. Unaelewa maana ya kutwezwa? Ni zaidi ya kuaibika. Nikakutweza. Hapo Mungu anakuambia yeye mwenyewe, mimi ndio nilikutweza. Ile aibu uliyokupa ni mimi nilikusakizia pale. Ili niujue moyo wako. Niujue moyo wako. Kabla ya kumiliki na kutawala, kuna kona za kupitishwa. Kuna chocho ambazo lazima uzipite. Kwamba utafika pahali unanata, hivi hapa penye vumbi hapa. Oh jamani, kamtandio kangu. Wewe kamtandio. Usituone tunaruka hapa tunacheza. Mzee, tukiwa na mzee Medishiki tulipita kona za ajabu. Mnafika mahali mpaka mnasema, yani hiki ndio kilichotutoa Arusha kuja kwenye huduma huko. Kuna eneo moja linaitwa Swela. Tuliwahi kwenda huko. Maji ya kunywa unachimba kashimo, unasubiri dakika chache unakuta maji yamejikusanya mekundu, hapo ndio unachota ili unywe. Maeneo kama hayo tulishapita. Kwa hiyo ndio maana sasa hivi kama ni kuinuliwa, mbona tunainuliwa juu sana. Kama ni kushushwa, popote tuko fiti. Ndio makusudi ya Mungu hayo. Kabla ya kumiliki na kutawala, anakupitisha kwenye mikiki mikiki fulani, kwenye vitukotuko fulani. Kwa hiyo usiwe mtu wa kulaumu na kunungunika sana. Kumiliki kuko pale pale, kutawala kuko pale pale, kumiliki kuko pale pale, kutawala kuko pale pale.
Amen. Yes.
Tumeumbwa hivyo kwamba tuumbe mtu kwa mfano wetu, akamiliki samaki, ndege, kila kitu kilichopo hapa duniani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa issue ya kumiliki ni kila mmoja Mungu amempa kichwa chake. Kuna vitu mwingine ukimwambia umiliki ng'ombe, sema wapi? Yana harufu namna hiyo. Lakini mwambie Mmasai, yeye hataki piga shuka lake tu. Yaani raha yake ni ng'ombe wanapita pale, anapiga na kamluzi. Yaani hapo amefika. Mwingine anaona ana shida, wakati mwenzake yani ndio oh hallelujah.
Uko kwenye kona yake.
Kumbuka kipindi kile walipokuwa ng'ombe wanakufa ukame. Mtu yani ng'ombe si uuze wote, angalau unaweza ukajenga gorofa moja. Kuna hakuna, heri afe tu, lakini kuliko nisimiliki ng'ombe. Huyo kichwa chake kimesetiwa hivyo kutoka mbinguni kwamba amiliki vitu vya namna ile. Kwa hiyo usimshangae mwenzako anapochakalika na maandazi au bwana kilimo anapochakalika na bamia zake. Kila mtu kuna kitu Mungu amempa. Bwana asifiwe. Sasa kile Mungu alichokupa kipe maono makubwa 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 makubwa.
Amen.
Bwana asifiwe. Tazama mbali. Sio kila mtu anaona kama wewe unavyoona. Sio kila mtu anawaza kama wewe unavyowaza. Wengine wanasema, si ungefanya hivyo? Ambia hiyo ni ya kwako, ya kwangu ni hivi. Mbona unatupa hela zote huku? Mimi ndio nimepewa mraba huu. Wewe zitupe kule unakoweza kutupia. Kila mtu kuna kitu ambacho Mungu amempa. Unaposhika na Mungu yuko pamoja na wewe, unakwenda kufanya mambo makubwa katika huu ulimwengu. Bwana asifiwe.
Na ujue kabisa jambo lolote ambalo Mungu ameweka ndani yako, unalishughulikia, unalihangaikia, Mungu yuko mbele yako. Sasa ukitaka kujimaliza, iga cha mwenzako anachokifanya mwingine, na wewe ukasema yule alipata faida sana, ngoja na mimi nifanye. Yatakayo kutokea unajua mwenyewe. Hata ukifanikiwa katika hicho, lakini utakosa amani, utakosa raha. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wengine raha yetu ni tushike maiki tuongeongee na watu. Bwana asifiwe. Yani hapo ndio unajisikia amani kabisa, burudani. Kama hapa mimi najiona kama niko outing. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nilipokuwa Marekani nilikuwa na wajukuu wa bishop. Unasikia twende, twende kule walikuwa wanaita Asajix. Twende basi tu, twende swimming pool. Hivi nyinyi mnazo zote au ni? Wao kwenye swimming pool wanaona ndio wamefika. Lakini mimi ninawaza, hata nikiona watoto wanacheza kwenye michezo ile ya kuzunguka, nawaza nasema, yani hapa unaweka michezo hapo unaanza kuhubiri Injili. Bubujiko anakaa kwa pale, alafu unazunguka na hivi. Yani akili zangu ziko kwingine kabisa. Ninawaza mawazo mengine. Sasa kuna mzungu mmoja tulikuwa tunakaa naye sana, akaona huyo akili zake ni kwenye injili injili tu. Akaniambia siku moja tuko kwenye gari, akasema, tena wewe mtu wa injili injili, unaona haya ma swimming pool yale vitoto vinaogelea. Akasema sasa wewe ukienda kuhubiri unanunua kama hili kwa ajili ya ubatizo. Nikasema yes. Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah. Yaani unakuta mpaka unapata watu wa kukusaidia mawazo. Kwa sababu nini? Kilichojaa ndani yako, kilichojaa ndani yako ndicho hicho. Kwa hiyo chochea sana hicho kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako. Nikwambie, hata kama umefanya maono makubwa yakafika mahali yakafeli, ukaingia hasara, kuna zipo hasara mpaka zinatisha, unashindwa hata kutembea barabarani. Usipate wala usiwe na mashaka, bado cha Mungu kitabaki vile vile. Mungu wakati mwingine anatutweza ili tu tujifunze kitu. Hata katika huo kuaibika liko somo. Usiache, andika tu notes. Andika notes zitakusaidia kujibu maswali fulani hapo baadaye. Bwana asifiwe. Sasa hivi watu wakija, ninapokuwa na wahudumia, unakuta mtu kabla hajakueleza kwanza anatoa machozi. Acha tu. Ndoa, ndoa mtumishi, ndoa. Yaani akieleza sasa ile amaliza, mimi nasikia kucheka. Kwa kweli wakati mwingine sijizuii, nacheka kwanza. Nini mtumishi? Yaani unacheka. Ambia hizo mbona? Namueleza sasa mimi cha kwangu jinsi nilivyo. Anaanza kunihurumia mimi. Anaona cha kwake anachopitia ni cha mtoto. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Mungu wakati mwingine anatupitisha kwenye maeneo magumu magumu ili tutakapofikia wakati wa kumiliki, tuwe na uwezo wa kucontrol vitu visitucontrol sisi, hela zisituchanganye akili. Bwana asifiwe. Tuziambie uwe na nidhamu hela, acha kukimbia kimbia, tulia hapa tukupe maelekezo yanayoeleweka. Bwana asifiwe. Sio hela zinakuja zinakupanikisha mpaka unachanganyikiwa, unasahau mpaka kitu Mungu amekuitia. Ndio maana Mungu anatupitisha katika mazingira mbalimbali ili tujue ya kwamba Mungu ni Baba. Mungu ndiye source ya kila kitu. Mungu ndiye chanzo cha yote. Usiwe limbukeni kitu kikitokea mpaka unamsahau na Mungu alivyokuelekeza, unang'ang'ana na hicho. Fika mahali unakuwa na msimamo, maana Mungu ndiye anayetangulia mbele yako. Ukisoma huo mstari anasema, basi jua siku hii ya leo kuwa Bwana Mungu wako ndiye atanguliaye kuvuka mbele yako. Kama moto uteketezao atawaangamiza, tena atawaangusha mbele yako. Ndivyo utakavyowafukuza na kuwapoteza upesi, kama alivyokuambia Bwana. Usiseme moyoni mwako, Bwana Mungu wako atakapokwisha kuwasukumia nje mbele yako, ukasema, ni kwa haki yangu alivyonitia Bwana nimiliki nchi hii, kwani ni kwa ajili ya uovu wa mataifa haya Bwana awafukuza nje mbele yako. Alafu kitu kingine hapa Mungu anatoa onyo kwamba baada ya kufanikiwa, ukiisha fanikisha hayo mambo, usije ukaanza unasema hii ni haki yangu.
Mimi nimesoma, usinione hapa nina PhD. Sasa PhD wenzako hatuielewi. Acha matambo yako kwamba ni sababu fulani za kibinadamu ndizo zilikufanya ufike hapo ulipo. Yuko Mungu mbinguni ambaye ndio amekuwezesha mpaka umefika hapo ulipofika. Ifike kichwani mwako, ukiangalia nyuma useme no, hapa mimi sijachangia chochote, sijachangia chochote. Ndio maana naupenda ule mwimbo nasema, ni mkono wa Bwana umenibeba. Haikuwa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Bwana umenibeba. Bwana asifiwe. Hicho ndicho kitu ambacho kila anayetamani kutawala na kumiliki awe nacho kichwani, ya kwamba yuko Mungu huwa anatangulia mbele. Yuko Mungu huwa anatangulia mbele. Ukiwa umesongwa kila kona, unaambiwa unaenda kutupwa kwenye moto, yuko Mungu kwenye tanuri anasema, huyu Abednego, Shadrach na Meshach wanachelewa nini? Mimi nimewasubiri huku kwenye tanuri muda mrefu, wewe huku na panic hivi, niende nisiende, nitoke nisitoke, mbona naona kama nitaishiwa, mbona naona kama mambo hayajakaa vizuri. Wakati unahangaika hangaika, anasema Mungu ametulia mahali, anasema atakuja lini huyu? Ataanza lini kufanya hizi shughuli? Ataanza lini kunitumikia? Ataanza lini kujitoa kwa ajili yangu? Ataanza lini? Kuna vitu vinakusukuma kufanya lakini huvifanyi, ndipo vinakusababisha ucheleweshe miujiza yako. Mungu anawaza mema kuliko jinsi we mwenyewe unavyofikiria. Bwana asifiwe. Yuko Mungu mbele, anatutangulia. Kwa hiyo na anakupa onyo mapema kwamba lengo la kukusotesha sotesha hapa, nataka akili zako zikae sawa, ili itakapofika mahali pa kutawala na kumiliki uwe tayari unajua nini maana ya kuwa na shida, nini maana ya kuwa na raha. Alafu Mungu akiongea usijiulize mara mbili mbili kwamba je, hiki kikitokea, je, hiki kikitokea. Unasema Mungu wangu ananitangulia mbele. Hebu tusimame kwa miguu yetu. Haleluya. Leo nilikuwa naweka tu msingi kwamba sisi ni nani na ni nani anatutangulia mbele yetu. Bwana asifiwe. Sisi ni nani na ni nani anatutangulia mbele yetu. Kwa hiyo usione tunaongea ongea hapa, tayari tumejua Mungu anatuelekeza wapi. Ni wakati wa kanisa kutawala na kumiliki. Ni wakati wa kanisa kuingia kuchukua hatua za mambo makubwa makubwa. Kuna vitu Mungu anataka viachilie ndani ya kanisa, ni vitu vikubwa kupita kawaida. Sasa ni lazima tuanze kuungana katika ulimwengu wa roho. Wale ambao tuko kwenye channel moja, tuko kwenye frequency moja, wale ambao tuna maono ya aina moja, ili sasa Mungu atakapotokezea chochote, sio ndio nianze kuuliza Paulina uko wapi, tuliachanaga tangu lini? Tuanze humu humu kwenye vumbi kwanza, tukipasha pasha. Mwambie mwenzako tunapasha tu. Kuna kumiliki na kutawala kuko mbele. Bwana asifiwe. Ndio maana unakuta wengine wametolewa juu, wamepigizwa hapa, ama ghafla anajikuta anahangaika hangaika, hivi mimi ndio wa kukaa hapa, mimi ndio. Kuna kitu Mungu anataka ufanye. Haleluya. Ni mkono wa Bwana umetubeba, haikuwa rahisi. Oh. Mimi nakwambia sio kitu rahisi kumiliki na kutawala. Lazima Mungu akutangulie mbele.
Umetubeba, haijawa rahisi kufika hapa, mkono wa Mungu umetubeba, haijawa rahisi kufika hapa, mkono wa Mungu umetubeba, haijawa rahisi.
Hey! Hey! Yes. Ni kweli. Hey! Peke yako.
Umetubeba, oh, umetubeba, mikono wa Mungu. Haleluya. Oh, haijawa rahisi kufika hapa. Mkono wa Mungu Baba umetubeba, si kwa akili wala uwezo wangu, ni mkono wa Mungu.
Yes.
Umetubeba, haijawa rahisi kufika hapa. Mkono wa Mungu umetubeba, oh, umetubeba, oh, umetubeba, mkono wa Mungu umetubeba, oh, umetubeba, oh, umetubeba, mikono, mkono wa Mungu. Haleluya. Oh, umetubeba,
Hebu twende mbele za Bwana, mshukuru Mungu wako kwamba hapo ulipofika ni mkono wa Bwana uliokubeba, ni mkono wa Bwana uliokuwezesha uwe jinsi ulivyo, ni mkono wa Bwana. Pokosaka. Nenda tu mbele za Bwana, mwambie Mungu, ni wewe uliyenifikisha hapa, ni wewe Mungu uliyeniwezesha, ni wewe Mungu uliyeniwezesha, ni wewe Mungu uliyeniwezesha. Mwambie tu Mungu, ni wewe uliyeniwezesha, niko hapa nilipo, ni wewe tu Bwana, ni wewe Bwana, sio ujanja wangu. Umenivusha kwenye mengi mazito na magumu. Nilifika mahali pa kukata tamaa, nilifika mahali pa kukosa mwelekeo, lakini mkono wako umenibeba, mkono wako umeniwezesha niwe mwenye hali hii. Ni mkono wako Bwana, ni mkono wako Bwana, ni mkono wako Elishadai. Ni wewe ulitangulia mbele yangu, ni wewe ulitangulia mbele yangu. Yusufu alipokuwa akipita katika mashimo, Yusufu alipokuwa anapita gerezani, nyumba za kina Potifa, amewekwa kila kona, hakujua ya kwamba Mungu yuko mbele yake, Mungu yuko mbele yake, Mungu yuko mbele yake. Unaweza ukapita kwenye njia ngumu, lakini jua jambo moja, ya kwamba Mungu hajakuacha. Mungu yuko pamoja na wewe katika hali hiyo hiyo ulio nayo. Unakwenda kumiliki na kutawala, unakwenda kumiliki na kutawala, unakwenda kumiliki na kutawala. Kilichomsaidia Yusufu, maono aliyokuwa nayo hayakuondoka, maono aliyokuwa nayo hayakuondoka. Akasema, nifanyeje ubaya huu nimkose Mungu? Neno halikuondoka ndani yake. Nakwambia hayo maono Mungu aliyokuwa Onyesha hakika yatatimia. Ni wakati wa kumiliki na kutawala. Haya ndiyo majira ambayo Mungu amekusudia ndoto ulizokuwa nazo ziende kuonekana. Haya ndiyo majira ambayo Mungu amekusudia yale ambayo umeota kwa muda mrefu yaje kudhihirika. Nasema itakuwa namna gani sijui, lakini hii ni saa, haya ni majira ambayo injili inakwenda kuhubiriwa kwa namna isiyo ya kawaida. Walio tayari watakwenda na Bwana, walio tayari wanakwenda na Bwana. Hawaangalii hali ilivyo katika dunia, hawaangalii ulimwengu na kwendaje, wanaangalia time za mbinguni. Mbingu inasemaje? Mbingu inasemaje? Hilo ndilo swali la kujiuliza. Nasema mbingu inasemaje, sio hali ya hewa inasemaje. Omorobosakapayamano. Mbingu inasemaje? Mbingu inasemaje? Ni wakati wa kumiliki na kutawala. Nasema ni wakati wa kumiliki na kutawala. Wingu linasema ni wakati wa kumiliki na kutawala. Sijui itakaaje, lakini mbingu inasema ni wakati wa kumiliki na kutawala. Maana Mungu atakutangulia kama moto kuwateketeza maadui zako, kuwateketeza wanaokufuatilia, kuwateketeza. Nasema wanateketea, wanateketea, wanateketea. Nasema pitisha huo moto, pitisha huo moto. Chochote kinachozuia usimiliki na kutawala. Kuna watu wamesimama, wanaitwa Waanaki, wanaitwa Waanaki, ni majitu marefu. Na kuna watu wamekujengea ukuta, wanasema ukuta mpaka mbinguni. Leo tunabomoa hizo kuta, tunabomoa hizo kuta. Chochote kilichojengwa kikuzuie, chochote kilichoinuliwa kikuzuie. Angusha Waanaki. Nasema bomoa hizo kuta ambazo zimewekwa kuzuia maono ulio nayo, kuzuia malengo ulio nayo. Hizo kuta jina jingine zinaitwa wakuu wa anga. Ndio maana Yesu alipoanza misheni yake ilibidi mbingu zipasuke, mbingu zipasuke, vizuizi vyote viondoke, mbingu zipasuke. Nasema pasua hizo mbingu zilizoshonana, hizo kuta zilizofika mpaka mbinguni, ziangushe saa hii. Nasema angusha, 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 angusha. Unasema sina ramani, hizo kuta zimekuzuia. Angusha, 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 angusha. Hao Waanaki wapige, napiga Waanaki, napiga Waanaki katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Piga Waanaki, piga Waanaki, majitu marefu ambao ukiyaona tu yanatisha. Nasema piga, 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 piga Waanaki kwa jina la Yesu. Tumepewa kumiliki. Sijui eneo lako la kumiliki. Nasema wapige Waanaki. Likapasa rabokosakata, kuta walizokuwekea, kuta za walizokuwekea, wanaitwa wakuu wa anga, wakuu wa anga wanazuia, wanazuia. Roho Mtakatifu anapita saa hii, Roho Mtakatifu anapita saa hii. Yesu alipokuwa tayari kuingia uwanjani, nasema mbingu zilipasuka, Roho Mtakatifu alishuka na sauti ikasikika. Nasema utaanza kuisikia sauti ya Mungu sasa, utaanza kuisikia sauti ya Mungu ikikupa maelekezo. Huyu ndiyo mwanangu mpendwa, huyu ndiyo mwanangu mpendwa, huyu ndiye mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, msikieni yeye. Ropoko sakata ripomoko tanaza. Kuna sauti kutoka mbinguni utaanza kuzisikia sasa. Zile kuta zimeanguka, zile kuta zimeanguka, utaanza kupata maono na wewe. Rebetemisosomoto ribokopoko seketete zimeketenikanamano odonomokopoko seketete rikatanawe ondorobokopoko sakatania romonorobokopoko sekete rimonorobo sakata jemekipoko robokota yemekitatatata romonorobokopoko seketete romokopoko sakata. Unaweza kufanya zaidi ya tunayoomba. Nasema Mungu atafanya zaidi ya unavyowaza. Mungu anakwenda kufanya zaidi ya unavyofikiri. Robo sakaporomana. Huyo ndiye Mungu tunayemwabudu. Oh.
Unaweza kufanya
Chiko poko sakatoto.
Unaweza kutenda mambo makubwa.
Hallelujah. Ni kama kapos.
Unaweza
Yes.
Yesu. Unaweza kufanya.
Anaweza Yesu, anaweza.
Unaweza kutenda
Eme kiporomandara.
mambo
Unaposimama kwenye kusudi lako.
makubwa.
Honorable Satana.
Unaweza Yesu. Unaweza, unaweza kufanya. Unaweza kutenda mambo makubwa. Unaweza
Zaye.
Unaweza, unaweza kufanya. Unaweza kutenda mambo makubwa. Unaweza, unaweza kutenda.
Hey!
Unaweza kutenda mambo makubwa. Zaidi ya
Zaidi.
niombayo.
Zaidi.
Zaidi ya niwazavyo.
Zaidi. Hallelujah.
Za kufanya.
Zaidi.
Unaweza Yesu. Zaidi ya niombayo.
Zaidi. More than
Zaidi ya niwazavyo.
Jesus. Huyu Mungu
Unaweza
Jehova.
kufanya.
Hey.
Unaweza zaidi, zaidi ya niombayo.
Hey.
Zaidi ya niwazavyo. Unaweza, unaweza kufanya. Unaweza zaidi,
Zaidi.
Niombayo.
Hallelujah.
Zaidi ya niwazavyo.
Zaidi. Jesus.
Yes.
Hallelujah.
Kufanya Bwana.
Baba.
Unaweza Yesu. Bwana zaidi ya
Zaidi.
niwazavyo.
Ora makapo.
Zaidi ya niombayo.
Hallelujah.
Za kufanya yote Yesu unaweza. Yesu zaidi, zaidi ya niwazavyo. Ndio Bwana. Zaidi ya niwazavyo.
Shangilie Bwana kwa makofi na vigelegele.
Yes.
Haleluya!
Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah.
Haleluya!
Yes.
Mambo ni